Kwa hiyo baadaye nadhani tumelikopa huko kwenye Waarabu. Habari za mchana, mabibi na bwana. Nitasema kwa kifupi tu hizi sheria uchambuzi. Najua sheria ni tatu, ni sheria kubwa sana, hasa ile ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani ni sheria ndefu. Kwa hiyo kwa dakika chache ambazo nimepewa sidhani kama nitaweza kuzitendea haki kwa kila kifungu, lakini nitaweka kwenye mambo chanya, mambo yanayohitaji maboresho, alafu na mapendekezo. Kwa hiyo Dr. Rasuli alikuja na M4, mimi ni ya tatu tu, siwezi kumzidi mwalimu wangu wa chuo. Kwa hiyo anasema na mapungufu, maboresho, mafanikio. Mimi nina mambo mazuri ya kuboresha na mapendekezo. Basi naomba nianze. Mtakuwa mnaona kwenye screen, nadhani ni vidogo lakini tutakuwa tunafuatilia. Nilikuwa nimeandaa background au historia fupi, lakini historia fupi imeelezwa vizuri sana na Dr. Rasul na Profesa Ibrahim Lipumba ambaye naye alieleza kwa kifupi. Kwa hiyo sina haja ya kurudia huko ili tuweze kuokoa muda. Na anza moja kwa moja na sheria ya rais, wa bunge pamoja na madiwani ya mwaka 2024. Sheria hii inatoa mwongozo wa namna ya kusimamia uchaguzi huo wa hao viongozi watatu, rais, wabunge pamoja na madiwani, na inaifuta sheria ya uchaguzi ya mwaka 85. Kwa lugha ya kisheria wanaita ina repeal hiyo act ya mwaka 1985, lakini pia inaifuta sheria ya mwaka 1979, sheria ya serikali za mitaa. Kwa hiyo inatoa huo uratibu na inatoa mwongozo. Sasa mambo makubwa au mambo chanya ya hii sheria. Kwanza kabisa, kwa mara ya kwanza tunaona kwamba sheria hii imetambua masuala ya ukatili wa kijinsia kama kosa katika uchaguzi. Najua ukatili wa kijinsia ni kosa kwenye masuala sheria zingine za makosa ya jinai, lakini hii imetambua kama ni kosa. Na tumejua kwamba matatizo mengi sana ambayo yanatokea hasa kwenye chaguzi dhidi ya wanawake ni masuala ya kupotoshwa habari zao kwenye mitandao, ni masuala ya kutukanwa, ni masuala ya kuambiwa wewe mwanamke tu, kapake lipstiki, kapike. Tumeshapata kesi nyingi za namna hiyo. Kwa hiyo inawafanya wanawake washindwe kushiriki vizuri kwenye masuala ya maamuzi. Na mtu akiwaza anawaza, nikisema tu natia nia nitachunguzwa mpaka familia yangu, mume wangu yuko wapi, mume wangu anafanya nini, watoto wangu wanafanya nini, niliachika wakati fulani. Yaani ni mambo mazito ambayo labda akisimama mwanamke hawezi akisimama mwanaume hawezi kutendewa hivyo. Ni kutokana na mfumo kandamizi iliyopo katika jamii. Kwa hiyo sheria hii ni nzuri na kwenye hicho kifungu, na inatambua mkataba wa kimataifa wa haki za wanawake wa kutokomeza aina zote za ukatili dhidi ya wanawake CEDAW, pia pamoja na mkataba wa Afrika wa haki za wanawake au tunaoita Maputo Protocol. Kingine kizuri ni kuondoa ulazima wa kuwatumia wakurugenzi wa halmashauri, wakurugenzi wa wilaya, wanaoitwa MADED, District Executive Directors, kuwatumia kama wasimamizi wa uchaguzi. Kwa sasa hivi sio lazima hao madedi kutumika kama wasimamizi wa uchaguzi. Zamani ilikuwa ni changamoto, na mtakumbuka uchaguzi mwaka 2020, 2015, Dr. Suda ameeleza vizuri, kulikuwa kuna changamoto kwamba wale ambao walitia nia kwenye vyama au chama fulani wakakosa kura hazikutosha, wale wale wakachukuliwa kwenda, wengi wao waliteuliwa. Ilikuwa ni asilimia kubwa sana. Wakati tunafanya hii kesi tulitoa hiyo na hiyo takwimu. Kwa hiyo walivyokosa kule kwenye kura za maoni wakapelekwa kuwa madedi. Kwa hiyo watu walikuwa wanaonyesha mpaka picha, alikuwa na shati la chama, sasa hivi ni mkurugenzi wa halmashauri. Kwa hiyo mkurugenzi wa halmashauri huyo huyo ndo anategemewa asimamie uchaguzi. Kwa hiyo sasa hivi sheria hii imeondoa huo ulazima. Lakini pia sheria hii Imeweka sifa mahususi za mtu ambaye anaweza kuwa msimamizi wa uchaguzi, sifa za kimaadili. Kwa mfano, mtu asiwe amekutwa na makosa ya jinai, asiwe amepata adhabu ya kijinai ambayo inazidi miezi 6 na kadhalika. Lakini pia cha mwisho, asiwe kiongozi wa chama cha siasa. Mpaka unachaguliwa kuwa kiongozi wa chama cha siasa, maanake wewe uko yani una mlengo tayari wa muda mrefu wa siasa. Kwa hiyo hiyo inasaidia kidogo kupata watu ambao wako hawana mrengo wowote. Kingine, imeondoa ile kupita bila kupingwa. Nadhani Dr. Rasuli pia ameielezea sana ambayo alitoa takwimu madiwani zaidi ya 800 walipita bila kupingwa. Kwa hiyo sasa hivi imeondoka kwenye sheria. Kitu kingine ambacho ni cha msingi sana ni kuondoa, kwa sababu mswada ulikuja ukasema kwamba mtu akipoteza kitambulisho cha mpiga kura basi hata kuna hela fulani atailipa kwa ajili ya kurudishiwa. Kwa hiyo sheria imeondoa hiyo. Hiyo ingeweza kusababisha watu wengi wakishapoteza basi anasema kama kimepotea basi wacha niache, na akiacha manake atakosa kupiga kura na kushiriki katika mchakato wa kidemokrasia. Kitu kingine kizuri sana ni kupunguza muda wa mashauri ya uchaguzi, malalamiko. Mara nyingi uchaguzi unapoisha lazima kunakuwa kuna malalamiko, na ni haki mtu alalamike kama anahisi kwamba hajatendewa haki. Kwa hiyo wanapokwenda mahakamani, sheria imesema mashauri ya mbunge kama analalamika kwamba alionewa, hakutendewa haki, basi yasizidi miezi 6, na lakini ya madiwani imebaki miezi 12. Kwa hiyo zamani ilikuwa ni muda mrefu, lakini miezi 6 angalau kwa wabunge utaweza kuvumilia kidogo. Maki miezi 6 utakuwa hamna mbunge, hamna hakika aliyeshinda ndio yeye au atapinduliwa au uchaguzi mwingine utakuja. Kwa hiyo ni miezi 6 angalau ni kidogo, inaweza ikasaidia. Swala lingine ni swala la kijinsia, ni swala la takwimu za kijinsia, takwimu zilizogawanywa kijinsia kwenye daftari la mpiga kura. Sheria imetoa kwamba takwimu hizo kwa Kiingereza zinaitwa gender disaggregated data ziwekwe kwenye daftari la mpiga kura. Jina, mtu anatoka wapi, ni mwanamke, umri wake, au ni mwanaume au ni mtu mwenye ulemavu na kadhalika. Kwa hiyo hiyo itasaidia kuona ni wanawake wangapi wanashiriki, ni wanaume wangapi wanashiriki, watu wenye ulemavu ni wangapi wanashiriki, lakini wanatokea wapi? Kwa sababu swala la kijinsia pia linatokea, inawezekana kukawa watu wanatoka kijijini tu au mjini tu. Kwa hiyo hayo yote ni masuala ya kijinsia. Kitu kingine kizuri ni hapa kuna changamoto yake nitakuja kuisema baadaye, lakini kitu kingine ni cha kijinsia pia ni ufikiwaji rahisi wa watu wenye ulemavu na watu wasiojua kusoma na kuandika kwenye vituo vya kupigia kura. Sheria hii imetoa kuwe na uwezekano wa watu ambao ni wenye ulemavu kuweza kufikia kiurahisi huduma kama kupiga kura na fomu na mambo mengine. Lakini pia wasiojua kusoma na kuandika kupata usaidizi ili waweze kupiga kura vizuri. Swala la kijinsia jingine ni swala la kubadilisha majina. Kubadilisha jina, mwanamke anapokuwa amebadilisha jina, leo nilikuwa naitwa Anna Henga kama jina la baba mzazi, baadaye nikaolewa na huyu bwana Masanja, nikaanza kuitwa Anna Masanja, manake bado mimi ni yule yule, Anna Henga ni yule yule. Kwa hiyo inatambua sasa kwamba mtu ni yule yule, na kama kitambulisho kinatofautiana na jina lile ambalo amebadilisha baada ya kufunga ndoa, basi ataweza kushiriki katika mchakato hiyo. Sasa kuna changamoto katika sheria hii ya uchaguzi wa marais, wa bunge na madiwani zilizopo ambazo hazijakumbukwa au sisi tumeziita unconsidered issues au hazijafanywa kazi. Kwanza ni kuendelea kuwatumia watumishi wa umma kwenye chaguzi. Sheria imetoa kwamba wakurugenzi wa majiji, umesema viongozi waandamizi, afisa mwandamizi wa umma anaweza kushiriki katika kusimamia uchaguzi. Sasa sio kusimamia na kuongoza uchaguzi kwa ujumla. Kwa hiyo maana yake wakurugenzi wa majiji, wakurugenzi wa manispaa, miji na kadhalika, wote wanaweza watasimamia chaguzi.
Labda nitoe uzoefu kutokana na kazi zetu tunazozifanya na tafiti tunazozifanya. Nchi zingine za Afrika sasa hivi wameachana kabisa na kutumia watumishi wa umma kwenye kusimamia uchaguzi, kwa sababu anaweza kawa anatenda haki sana sawa, lakini wanasema haki isionekane isitendeke tu, ionekane ikitendeka. Kuna wakati fulani rais fulani huko nyuma alishawahi kusema, sio nyuma sana, rais aliyopita alisema, alikuwa anamwambia mkurugenzi wa manispaa mmoja wa halmashauri, anamwambia wewe, mimi nikupe gari, nikupe bajeti, nikupe fedha, nikupe watumishi, afu bado uniletee upinzani washinde ule wako. Unaona, kwa hiyo hiyo inaonyesha kwamba hana uhuru, kwa sababu anapata bajeti kutoka serikali kuu, anapata mshahara kutoka serikali kuu. Kwa hiyo anaweza akasimamiwa kwa namna yoyote isivyo halali. Sasa nchi zingine za Afrika sasa hivi wanatumia vijana wasomi kutoka vyuo vikuu au vijana wasomi kutoka maeneo mbalimbali ya vyuo ambao pia inatumika kama ni sehemu ya wao kujifunza masuala ya demokrasia na kufanya vizuri zaidi. Kwa hiyo haina haja ya kutumia watumishi wa umma, lakini sasa imeachwa kwenye hizi sheria mpya. Kitu kingine ni kuweka inaitwa finality clause au inaitwa kwamba tume ya uchaguzi, tume huru ya uchaguzi itakuwa ina mamlaka ya mwisho. Yani uamuzi wake ni wa mwisho na hautaweza kufanya chochote tume ikishasema imesema. Kwa hiyo hiyo inakwenda kinyume kabisa na katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hasa ibara ya 107A, ibara ya 65(7), ibara ya 53(6) na ibara zingine ambazo zinasema mahakama ndio chombo cha mwisho cha utoaji haki. Mahakama ndio chombo cha mwisho cha utoaji haki. Kwa hiyo kama mtu anaona kwamba hajaridhika na tume basi na maamuzi ya tume, basi anatakiwa aweze kwenda mahakamani. Swala lingine ni swala la gharama, inaitwa security of costs. Hizi ni dhamana ambayo mtu huwa anatoa mahakamani. Kama atashindwa kesi, basi ile kiasi kitatumika kumlipa yule aliyeshinda kama malipo yake labda ya gharama ambazo amezitumia. Sasa bado swala hilo bado lipo na sisi tulikuwa tukilipinga sana, na pia katika kesi ya Julius Ishengo na mwenzake dhidi ya mwanasheria mkuu wa serikali rufaa namba 64 mwaka 2001, mahakama ilisema hilo swala ni kinyume na haki, kwa sababu masikini ambaye hana hiyo security of cost, maana ni gharama kubwa unaiweka ili iweze kutumika hapo baadaye utakapokuwa umeshindwa kesi. Kwa kama sina hiyo gharama, maana sitaweza kufungua shauri. Kitu kingine amekielezea pia Dr. Rasuli ni swala la midahalo limeachwa katika sheria hii. Midahalo ingekuwa kwa mujibu wa sheria ingekuwa mizuri sana, kwa sababu sio kila mtu anaweza kushiriki wakati wote. Tena sasa hivi kuna teknolojia, naweza nisiweze kwenda pale Jangwani kusikiliza kampeni uwanjani, au nisiende kwenye uwanja wa kampeni, lakini kama mdahalo umerushwa labda kwenye mitandao ya kijamii kama YouTube, naweza nikafungua hata baadaye nikasema huyu mgombea alikuwa ana sera gani, hebu nizisikilize ambazo niweze kuchagua. Kwa hiyo itawapa watu mpana zaidi, wana mpana zaidi wa kuchagua watu wao wanaowataka kutokana na hiyo midahalo. Lakini midahalo inamfanya mtu ajiandae aweze kuweka sera ambazo kweli zitawasaidia wananchi. Kwa hiyo hii kuna mahali nimeona ameandika it's a missed opportunity, ni fursa ambayo tumeikosa kwa kiasi kikubwa. Swala la wafungwa kupiga kura bado, wafungwa kupiga kura bado litakuwa hawatapiga kura, bado halijawekwa. Lakini pia watu wanaoishi nje ya nchi ambao tunawaita diaspora pia bado wameingiliwa katika kupiga kura. Na wale wanaoishi nje ya nchi, unaweza kuwa naishi nje ya nchi kwa mwaka mmoja miwili, ninasoma labda, lakini bado ni Mtanzania, napenda nishiriki katika uchaguzi. Kwa hiyo lakini kwenye sheria hizi maana sitaweza kupiga kura. Kuna masuala ya haki za wanawake kwenye viti maalum. Nilisema kule imetolewa formula ya viti maalum na namna ambavyo kwamba wana viti maalum vya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu vinaweza tukapata wawakilishi kupitia hivi viti maalum. Lakini sasa jinsi ilivyokaa ni kwamba Tume ya Uchaguzi haina mamlaka sana ya kuweza kuwasaidia hawa vyama kufikia haki Katika kuteua hivi viti. Ni sheria inavyosema ni kwamba ni siku 30 kabla ya uchaguzi inatakiwa vyama vipeleke majina. Wanasema by order of preference, tunampenda huyo wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, kuanzia tunayompenda zaidi mpaka mwisho. Lakini haijasema sasa wanapatikana vipi, kwa maana kwamba NEC inaweza ikasimamia au Tume ya Taifa ya Uchaguzi, hiyo Independent Electoral Commission, inaweza ikasaidia vipi kuweza kuwafanya wafanye haki katika kuwapata hawa wanawake. Kwa hiyo bado changamoto ipo. Swala pia la ukatili wa kijinsia, tumesema kuna jambo zuri kwamba ukatili wa kijinsia umetambulika kama kosa kwenye uchaguzi, lakini faini iliyowekwa pale ni shilingi 50,000 mpaka 500,000. Kwa hiyo mtu anaweza akafanya tu, si anajua nitalipa tu hiyo faini. Anaweza akafanya hata watu 10, anajua anaweza akalipa hiyo faini. Kwa hiyo haimfanyi mtu akaogopa akatishika kwamba hii adhabu ni kubwa, nisifanye ukatili dhidi ya huyu mwanamke au huyu kijana, huyu msichana na kadhalika, au huyu mtu mwenye ulemavu. Kwa hiyo bado changamoto ipo, inaweza ikaendelea kuwepo kwa sababu ya hiyo adhabu ambayo ni ndogo sana. Ninakimbia, sijui tafsiri kama mnanishika vizuri. Ninakimbia kwa sababu sheria ni tatu. Hapa nimemaliza moja. Sheria ya pili ni sheria inaitwa sheria ya Tume Huru ya Uchaguzi. Sheria hii inaelezea jinsi ambavyo Tume ya Taifa ya Uchaguzi itakuwa huru na imeweka na jina jipya, imeongeza neno independent au huru. Na kulikuwa kuna mjadala mikubwa sana kwamba sasa ni jina limebadilika, na kama ikibadilika jina ni automatically kwamba na itakuwa huru kweli. Nakumbuka niliojiwa sana na vyombo vya habari. Nikawa nawaambia jina linaweza likaitwa hata tume tu, hata liseme tume huru au tume nani, lakini inavyopatikana, uhuru wake, majukumu yake, inafanyaje kazi, ndio itakuwa ndio huru. Kwa sababu kuita tu huru, inaweza ikaitwa tume huru kabisa isiyoingiliwa na isiingiliwe na mtu yeyote, lakini bado majukumu yakawafanya inawabana wasiwe huru. Lakini sasa tuione hii tume huru ikoje, na nitasema kwa kifupi sana kwa sababu Profesa Lipumba alielezea kwa kiasi kikubwa. Tume hii uteuzi wake, wanasema mwenyekiti na makamu mwenyekiti watateuliwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na watapata mapendekezo kutoka tume ya uteuzi inaitwa Nomination Committee, ambayo imetokana na kifungu cha 5(2) cha hiyo sheria. Lakini sasa changamoto, mwenyekiti, makamu mwenyekiti na wajumbe wengine wanafanya hiyo kazi kutokana na nafasi zao. Yaani wanaingia kutokana na nafasi zao. Kwa hiyo kama ni jaji mkuu, kama akiwa mwanaume basi wataendelea kuwa wanaume. Kama akiwa wa Zanzibar ni mwanamume basi atakuwa mwanamume. Kama atakuwa mwanasheria wa serikali ni mwanaume basi watakuwa wanaume. Kwa hiyo hatari ya hii ni kwamba tume nzima inaweza ikawa ya wanaume au tume nzima ikawa ya wanawake, kama itakutokea hao walioshikilia hizo nafasi wana jinsi moja. Japo wamesema kwamba rais anaweza kuchagua kuteua mtu mwingine ili kuweza kubalance au kuweka mizania ya kijinsia, lakini ni mtu mmoja au ni watu wachache, haijasema ni watu wangapi, kwamba rais anaweza kateua labda watu watano wengine kuwa wa jinsi nyingine kuweza kuwa katika hiyo tume. Kwa hapo tuna hatihati ya kupata tume ambayo ni tume, either tume dume au tume jike. Maana katika usawa wa kijinsia hatutaki jinsi moja peke yake itawale. Hata ikiwa wanawake watupu na inaweza kuwa changamoto. Ikiwa wanaume watupu ni changamoto. Kwa hiyo ilitakiwa iseme huo hilo takwa la jinsia. Lakini vile vile swala la uteuzi wa mwenyekiti na makamu mwenyekiti wa hiyo Tume Huru ya Uchaguzi, kuna swala la kijinsia pia hapo ambalo sina haja kulirudia. Kuhusu wateuzi pia, uteuzi wa makamishna wa Tume Huru ya Uchaguzi pia Haijaeleza usawa wa kijinsia, haijasema kabisa usawa wa kijinsia, wala haijasema kwamba lazima anayeteua kuwe kuna usawa wa kijinsia kati ya wanawake na wanaume. Hiyo ni sheria ya Tume Huru ya Uchaguzi. Tunamalizia sasa sheria ya vyama vya siasa. Sheria ya vyama vya siasa ina mambo mazuri pia. Imeweka swala la kuwepo ulazima wa kuwa na sera ya jinsia kwenye vyama, kifungu cha 10 cha hiyo sheria. Lakini haijasema sasa kama chama hakitatekeleza hii sera nini kitafanyika, kwa sababu imesema tu kuwe na sera. Sera inaweza ikawepo tu kama kutiki kwamba tuna sera hii hapa, lakini masuala ya kijinsia yanahitaji nguvu zaidi. Masuala ya kijinsia yanatakiwa yawe kuwe na bajeti, masuala ya kijinsia yanatakiwa yawe na mpango kazi wa jinsia, masuala ya kijinsia yanatakiwa yawe na kitu kinaitwa political will au uongozi wa juu uwe tayari kutekeleza haya masuala ya kijinsia. Kwa hiyo kuwa tu na huo waraka kwamba uko pale haiwezi kutosheleza kuleta usawa wa kijinsia. Kwa hiyo hiyo ndio changamoto iliyopo katika sheria hii. Kuna nchi ambazo mifano ya nchi za Kiafrika ambazo zimeweka ulazima wa kuwepo kwa sera za kijinsia kwenye vyama, lakini pia zimeweza kulazimisha, imeweka ulazima na imelazimisha kwa mujibu wa sheria. Kwa mfano nchi kama Sierra Leone, Botswana na kadhalika zimeweka ulazima wa utekelezaji wa sera za jinsia katika vyama. Lakini vile vile hatujaona sana kwenye masuala ya rasilimali, kwa sababu sheria imetoa pia masuala ya mgawanyo katika rasilimali na namna ya unaita expenses kwenye uchaguzi au gharama za uchaguzi, lakini haijasema sasa hicho chama kitapokuwa imeweka gharama za uchaguzi kitenge asilimia labda 30, 40 kuhakikisha kwamba makundi maalum kama ya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu yanashiriki kwa usawa katika masuala ya kijinsia. Kwa hiyo haijasema katika vifungu cha 4, 5, 3, 16 na 17 cha sheria ya vyama vya siasa. Sasa maoni ya jumla ni kwamba sheria hii au sheria hizi ni nzuri, angalau tumekwenda hatua fulani. Hatuwezi kusema kwamba hakuna kilichofanyika, tutakuwa sio hatuna shukurani. Kwa hiyo kuna vitu angalau vimekwenda vimefanyika kwa udogo wake, lakini angalau kuna kitu kimefanyika. Kwa hiyo ina mambo hayo mazuri kwa kiasi, lakini kwa ujumla sheria hizi zingeweza kuwa bora zaidi kama tungeweza kuigusa kidogo katiba, kwa sababu kuna mambo ilikuwa huwezi kuigusa katiba, kwa hiyo yakaachwa kwa sababu huwezi kuigusa katiba. Kwa hiyo kama serikali kupitia vyombo vyake, maanake utungaji wa sheria na katiba una milolongo mingi. Kwa hiyo kama ingeweza kuleta mabadiliko ya 15 ya katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 77, kubadilisha kidogo na kubadilisha baadhi ya vitu kwenye katiba, tungeweza kupata matokeo makubwa zaidi. Sisi kule ofisini kwetu tulikuwa tunasema hapa tumepata kama asilimia 30 tu ya kilicho tulichokuwa tunakitaka, asilimia 70 bado. Kwa hiyo kama tungeweza kutaka kufikia hata hiyo 70 angalau, tungeweza kuibadilisha katiba, ingeweza kusaidia sana. Lakini tunapendekeza pia mswada wa sheria ya uchaguzi wa serikali za mitaa uweze kupelekwa bungeni ili kuweza kufanya sasa uchaguzi usisimamiwe tena na TAMISEMI, usimamiwe basi na hii tume huru ya uchaguzi. Lakini vile vile serikali ilete iwe na jitihada za makusudi za kutekeleza maamuzi ya mahakama mbalimbali za kimataifa, za kikanda. Kwa mfano kuna maamuzi mengi tu ya mahakama za Afrika, mahakama ya Afrika Mashariki, mahakama kuu, pamoja na mahakama ya rufani ya Tanzania. Hebu iwe na mpango wa kutekeleza haya maamuzi, kwa sababu mambo mengi kwa mfano ambayo tumeyataja hapa, wafungwa kupiga kura, mgombea binafsi, kutokutumia wakurugenzi wa halmashauri, yote yako kwenye kesi mbalimbali ambazo zimefunguliwa na watu mbalimbali, kesi za kimkakati. Lakini vile vile kwenye mapendekezo kuwe na uhuru pia wa Wadau mbalimbali wa uchaguzi, asasi za kiraia, vyombo vya habari na waangalizi mbalimbali wa uchaguzi kuweza kuangalia na kutoa ushauri kuhusu masuala haya ya demokrasia. Lakini pia waweze kushiriki kwenye utoaji wa elimu ya mpiga kura, waweze kushiriki kwenye utoaji wa elimu ya uraia na mambo mengine, ili kuweza kufanya watu wengi zaidi waweze kushiriki katika chaguzi hizi. Kwa hiyo kwa kuhitimisha ni kwamba kama tutaondoa vizuizi vya watu kushiriki, basi tutakuwa na demokrasia ya kweli nchini Tanzania, na hasa ushiriki kwa wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Tunaweka haya makundi kwa sababu ni makundi ambayo yamegandamizwa, japo yana watu wengi sana, lakini yamegandamizwa, hasa kundi la wanawake na vijana. Watu wenye ulemavu pia kutokana na